Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kama alivyotangulia kusema afisa habari wetu ni kwamba leo tumekutana kwa shughuli makususi ya kimaendeleo. Klabu hii ya wananchi ina historia na lazima kwa kuhuisha uhai wake lazima shughuli za kimaendeleo ziwe zinafanyika mara hadi mara ili kuweza kuhuisha ule uhai wa klabu. Bila kupoteza muda, niwaambie kwamba leo tuna furaha kubwa pia kuweza kupatna, kushirikiana na wenzetu, kampuni yenye uzoefu mkubwa katika masuala ya rangi. Kama tunavyofahamu, rangi ndio kila kitu. Jicho likiangalia, cha kwanza nachokiona ni rangi. Utajenga nyumba nzuri, lakini kama hujaweka rangi inaweza ikaonekana mbaya. Utakuwa na gari zuri, kama ina rangi mbaya itaonekana mbaya, mpaka mtu aje kujua kuna injini gani au ndani ya nyumba kuna nini, lakini cha kwanza ni nini? Ni rangi. Kwa hiyo rangi ni sehemu kubwa ya maisha yetu ya kila siku. Hata tunavaa nguo zinatambulika kwa rangi zake. Kwa hiyo sisi tuna furaha kubwa kama alivyosema ndugu yetu hapa msemaji wetu kwamba klabu ya Yanga inaingia siku ya leo makubaliano ya ushirikiano, na niseme kwamba wenzetu wametuunga mkono katika ule wito ambao aliutoa rais wetu Engineer Hersi Said kwa makampuni mbalimbali wajitokeze kwa ajili ya kuweza kuwa sehemu ya mafanikio au ya maendeleo ya klabu hii kongwe kabisa hapa nchini. Na leo tuna furaha kutangaza kwamba tumeingia au tumepata mshirika ambaye amekubali kutuunga mkono katika safari yetu hii ya mafanikio, maendeleo. Kwa namba moja, kwanza kufanya vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, kukubali kufanya ukarabati katika jengo letu hili la makao makuu ya klabu. Jengo hili lina historia kubwa sana. Nichukue fursa hii pia kuambia katika eneo hili kuna kipande cha jengo hili lipo katika historia ya uhuru wa Tanzania. Tutaonyesha baadaye kuna eneo mahsusi ambalo hata sisi kama Yanga tumeambiwa tulihifadhi kwa sababu ni sehemu ya urithi wa nchi hii. Wazee wa zamani walikutana, ukienda katika historia ya klabu, klabu hili ilihusika pia na uhuru wa Tanganyika kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna eneo mahsusi sana. Kwa hiyo tunapozungumzia makao makuu ya klabu ya Yanga, sio jengo tu kama majengo mengine, ni jengo ambalo lina thamani kubwa sababu lina historia ambayo ni muhimu sana. Kwa wenzetu hawa wa kampuni ya tumezoea maarufu kuziona rangi zao za Robbialac, ni brandi kubwa, wamekubali kuwa sehemu ambapo watafanya ukarabati wa jengo hili kwa kuanza na kupaka rangi jengo nje na ndani ya jengo, jengo lote, sio sehemu hii peke yake, jengo lote, lakini na kufanya katika matengenezo mengine mengine. Hiyo ni sehemu moja ya yale ambayo watayafanya. Lakini sehemu nyingine ambayo ni muhimu zaidi, na hii naomba tusikizane vizuri, sehemu ambayo ni muhimu zaidi inakwenda pia kuwanufaisha wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga. Wakati tunafanya transformation ya mfumo wetu wa wanachama na mashabiki, moja ya ahadi ni kwamba tutoke kule tulikotoka zamani ambako wanachama wa Yanga faida kubwa alikuwa anaipata ni ule unazi wake yeye wa kuwa mwanachama na kuhudhuria labda mkutano mkuu. Tuende sasa katika wakati ambao mtu ukiwa mwanachama wa Yanga rasmi umesajiliwa na unatambulika, utapata faida mbalimbali. Kwa sisi viongozi wenu usiku na mchana tunajaribu kuona ni namna gani tutarudisha faida hizi kwa wanachama. Na leo ni siku makususi muhimu sana pia kwa wanachama wetu na mashabiki ambao wamesajiliwa rasmi. Baada ya kutia saini makubaliano haya, wenzetu wamekubali kwa makususi kabisa kuleta programu ya punguzo la bidhaa zao za rangi zote za nyumba na rangi za magari kwa wanachama ambao wamesajiliwa, wanachama na mashabiki ambao wamesajiliwa rasmi. Kwa hiyo tutaeleza baadaye vizuri, lakini hii ni fursa kwa wanachama Kuchangamkia. Unachopaswa kuwa nacho ni kadi yako tu ya mwanachama au ya mshabiki. Ukiwa na kadi ya mwanachama au mshabiki wa Yanga, basi moja kwa moja unapata punguzo ya bidhaa hizo muhimu. Kama nilivyosema, rangi ni katika sehemu ya maisha yetu. Kila siku unaenda, kuna magereji huko watu wanapaka rangi magari. Mara umegongwa hapo, unaenda gereji unaambiwa utakao pake rangi gari. Wako mafundi ambao ndio shughuli zao. Kwa hiyo pia ni fursa kwao. Lakini watu wanajenga kila siku na sisi wenyewe tunatamani kujenga. Kwa wanachama wa Yanga, hii ni fursa kwetu. Kupitia katika matawi yenu mchangamkie fursa hii. Ni fursa ya kipindi maalum. Kwa hiyo ni wakati wetu sasa. Kama ulikuwa una bajeti ya kusema kwamba nitapaka rangi baada ya miezi 6, basi chukua katika wakati huu, kwa sababu utakuwa fanyaje, umepata punguzo maalum. Programu hii inahusu mwanachama yoyote kokote alipo Tanzania, iwe ni Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, Zanzibar, wapi, ukiwa na kadi yako. Lakini hizi bidhaa zitapatikana katika depots za kwao kubwa zilizopo katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza na Arusha. Lakini haimaanishi kwamba ni kwa wanachama wa eneo hilo peke yake. Ukiwa na kadi yako, let's say unaishi Mtwara, unakuja kufungasha, kuchukua rangi kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Hapo ukija asubuhi tu umeshafika mchana hapa, unakusanya, jioni kesho yake unarudi. Condition ni moja tu, uwe na kadi kati ya kadi hizi mbili. Haya. Utakuwa na gari zuri, kama ina rangi mbaya itaonekana baya. Mpaka mtu aje kujua kuna injini gani au ndani ya nyumba kuna nini, lakini cha kwanza ni nini? Ni rangi. Kwa hiyo rangi ni sehemu kubwa ya maisha yetu ya kila siku. Hata tunavaa nguo zinatambulika kwa rangi zake. Kwa hiyo sisi tuna furaha kubwa kama alivyosema ndugu yetu hapa, msemaji wetu, kwamba klabu ya Yanga inaingia siku ya leo makubaliano ya ushirikiano, na niseme kwamba wenzetu wametuunga mkono katika ule wito ambao aliutoa rais wetu Engineer Hersi Said kwa makampuni mbalimbali wajitokeze kwa ajili ya kuweza kuwa sehemu ya mafanikio au ya maendeleo ya klabu hii kongwe kabisa hapa nchini. Na leo tuna furaha kutangaza kwamba tumeingia au tumepata mshirika ambaye amekubali kutuunga mkono katika safari yetu hii ya mafanikio, maendeleo. Kwa namba moja, kwanza kufanya vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, kukubali kufanya ukarabati katika jengo letu hili la makao makuu ya klabu. Jengo hili lina historia kubwa sana. Nichukue fursa hii pia kuambia katika